Safari ya King Didier Drogba wakati anaenda Porto Bueto Airport pale Abidjan mwaka 1982, alikuwa na miaka 5 tu. Ili asipotee wazazi wake, ilibidi waandike bango lenye kusomeka "Didier Drogba meet Michael Goba in France." Ilikuwa ni safari ya matumaini kwa kijana aliyetoka katika familia ya hali duni kwenda nchi ya ughaibuni kuanza maisha. Michael Goba aliyekuwa ni mjomba wa Didier aliyeishi nchini Ufaransa. Huzuni na majonzi vilikuwa vimemjaa mtoto huyu mdogo katika uso wake kwenda kuishi mbali na wazazi wake, ila ilikuwa haina budi kutokana na hali halisi ya maisha ya kuwa ngumu katika familia yao. Familia ilikuwa inapitia katika changamoto nyingi ikiwamo ya Didier mwenyewe kuugua mara kwa mara. Lengo kubwa la familia ilikuwa ni kijana wao kwenda kupata hifadhi na kusoma huko ili siku za usoni kuja kusaidia familia yake. Hapa ndipo safari yake ya soka ilianza rasmi. Didier alijiunga na klabu ya Levallois Academy kabla ya kukulia na kupandishwa hadi timu ya wakubwa akiwa na miaka 18. Baada ya hapo alijiunga na Le Mans ambapo alitargeti zaidi kupata urahisi wa kusoma zaidi kwenye jiji hilo. Msimu wake wa kwanza na klabu hiyo haukuwa mzuri sana, lakini jitihada zake na roho ya chuma vilimpa dili jingine na kujiunga na klabu ya Guingamp. Na baada ya mapambano zaidi, Marseille wanainasa saini yake. Marseille was a life changing kwa Drogba. Hapa nuru na mwanga ulianza kuonekana zaidi. Drogba alikuwa tofauti sana na washambuliaji wengi. Alikuwa na roho ya kibantu na nguvu kama simba dume. Hakuna beki alitaka kukutana naye kutokana na nguvu na uvumilivu wake uwanjani. Taratibu mambo yalianza kujipa na zile jitihada zilianza kuzaa matunda. Ni kweli hakuna maisha rahisi kamwe, hasa pale unapochagua njia ya mafanikio. Didier Drogba alianza kuweka ufalme wake barani Ulaya kutokana na umahiri wake wa kufunga magoli magumu na muhimu kwa timu yake ya Marseille. Msimu mmoja tu, yani 2003-2004, ulitosha kabisa kumtambulisha Didier. Mwamba alifanikiwa kufunga magoli 19 na kuibuka na tuzo ya mshambuliaji bora. Ndipo Jose Mourinho alipovutiwa kufanya kazi naye pale darajani na kumsajili kwa ada ya euro milioni 24. Akiwa EPL chini ya The Special One, Didier Drogba ni kama njaa yake ya kufanikiwa iliongezeka baada ya ushawishi mkubwa wa bosi na mmiliki wa timu hiyo Roman Abramovich juu ya kuleta ushindi na kufanya mageuzi ya mpira nchini England. Ujio wake ukawa chachu ya The Blues kushinda mataji mawili mfululizo ya ligi kuu ya England na mengine mengi. Kila wikendi Didier Drogba alifunga alivyojisikia. Didier alikuwa mbabe kwa mabeki kutokana na nguvu, akili na kasi ya kimbunga. Didier alikamilika bana. Aliweka rekodi kadhaa, moja wapo ikiwa ni mchezaji wa kigeni aliyefunga magoli mengi na bado yupo katika orodha ya ufungaji bora wa muda wote wa Chelsea akiwa na magoli 164 na kufunga magoli mengi katika michuano ya UEFA ambapo alifunga magoli 36. Heshima yako King Didier Drogba, pale Uingereza umetuheshimisha sana watoto wa ghetto kwa kila ulilolifanya. Kiwanda cha magoli mpaka kesho unabaki kama mfano kwa mashabiki kindakindaki wa Chelsea kwa kila mshambuliaji mpya anaposajiliwa. Heshima yako itaishi sana pale darajani.